TV1 Nisikiavo ni idhaa Kiswahili.
بسم الله الرحمن الرحيم.
56
Chapitre 50 verset 6.
verset 6. Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao
Aha. Aha.
wamewapoteza, wamewapotosha mlimani, wamekwenda toka mlima hata mlima hata kilima, wameyasahau mahali pao pa kupumzika.
Sawa. Aha. Aha. Sawa kabisa. Kweli kabisa. Kwa hiyo hapa sasa Mungu anadetermine. Anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Wanaopoteza anasema ni kina nani?
Wanasema wachungaji.
Mchungaji, neno la Kiswahili.
Sikiliza kwanza kidogo.
Pole, tumalize kwanza sana kusikiliza.
Ndio.
Mchungaji neno la Kiswahili, mkifaransa inaitwa nani?
Bo, tuseme en français ni pasteur.
Maana yake kwa mujibu wa Mungu anasema benye kupoteza watu ni wanani?
Bo, donc ma pasteur.
Wewe uko pastor uko shehe?
Non, non.
Wewe ni pastor uko shehe?
Mimi siko chef.
Uko pastor.
Ndio.
Mungu anasema unafanya nini?
Nitapoteza watu.
Ndio utoke kule.
Hapana mie. Hapana mie. Wewe angalia. Acha nikufasirie.
Ni hatari.
Chunga sikie.
Problemu iko hapa.
Twende kwanza pole pole.
Twende mzee wangu.
Mchungaji. Hii verse yenye unasoma. Hapana, mimi nasema unaelewa mbaya.
Mimi sielewi mbaya.
Chunga kwanza sikie.
Ndio.
Mkiswahili wakisema mchungaji. Mkiswahili wanasema mchungaji, utaona kohani, utaona mhubiri, utaona nabii, utaona mwalimu, utaona kila mwenyeko naleta neno la Mungu, wale wote ile kiri yote ni wachungaji wakupeleke injili.
Nikusaidie.
Hautanisaidia, sema tu. Sema niko nakusikia, hautanisaidia.
Za kwanza hivyo na klase mhubiri mu wachungaji, mimi nakupinga.
Ha?
Mimi nakupinga kwa ile kauli. Kwani kwa sababu ukisoma Wakorintho wa kwanza 12:3 hadi 4 inasema kila mmoja amepewa huduma yake.
Bo, twende. Kama unanipinga ngoja nikupatie verse. Tutasoma Efesie 4:11. Kwanza tusome Efesie 4.
Wewe kubali kwamba pasteri amepoteza watu.
Chunga, chunga, chunga. Chunga pale, chunga. Nikupatie verse Efesie 4.
Mungu alitaja kuhani akataja mchungaji.
Chunga tusikie. Chunga tusikie. Efesie 4 inasema hivi. 11. Aliyepanda tunarudilia. Aliyepanda ndiye aliyeshuka. Verse 11 inasema hivi. Alifanya wamoja kuwa manabii, wengine wa
Aha. Unaongea bien tena mzima mzima.
chunga, twende.
Twende wapi?
11. Alifanya wamoja kuwa
Aha.
naye alitoa wengine kuwa mitume.
Aha.
Ndio wa kwanza. Mtume ni mtu mwenye anapeleka injili kule.
Wewe soma kwanza malize.
Wengine na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wachungaji, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa walimu.
Ndio. Aha. Aha. Aha.
Cinq ministères.
Kumbe kuna tofauti ya mchungaji na mwalimu.
Na
Kumbe kuna tofauti ya nabii na mchungaji. Kuna tofauti ya mhubiri na mchungaji. Yeye ni mchungaji. Mungu anasema huyu bwana nakupotezeni.
Nani?
Wewe.
Mimi narudia, sikiliza.
Ngoja. Ngoja mzee wangu.
Sikiliza.
Pole pole.
Twende mu version ulisoma.
Ngoja kwanza, tutaenda kule. Hapa kwa tukubaliane kwanza, kuna tofauti ya mchungaji na mhubiri. Kuna tofauti ya mchungaji na nabii. Andiko lako ndio umelitoa limekategorizia vizuri sana. Baada hapo Mungu akasema hivi, wenye kupoteza watu ni wahubiri, ni manabii au ni wachungaji?
Bote na mhubiri na sikiliza, na mhubiri na mchungaji na nabii na mwalimu, kama anakamata neno la Mungu vibaya anapoteza watu.
Ngoja kwanza. Mzee, kuwa mkweli. Mungu, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja msomaji, soma andiko vizuri. Mpatie kwanza msomaji arudie kaka kitu. Ona mzee anataka kuroga vitu. Andiko inasema wachungaji yote manabii wanapoteza.
Inasema hivi, Jeremia 56 inasema watu wangu.
Ndio.
Wamekuwa kondoo waliopotea.
Sikieni vizuri, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Wachungaji wao
Wachungaji wao, leur pasteur, leur berger, ndio wanawapoteza,
wamewapoteza, wamewapotosha milimani.
Wanawapotosha milimani. Unakutana ndio kuna makanisa yanaendaka yanakaa milimani,
Wamekwenda toka mlima hata kilima,
wanaenda wanahama milima milima. Hamwajua wanahama milima milima, Hamwajua wanakeshaka milimani
wanaenda kesha kumlima. Si wachungaji wa pasteri
na kanisa la matemperatiri abakesha milimani.
Ndiyo.
Mungu anasema nyinyi ndio mnapoteza. Ndio maana mimi Mungu alinipatia kazi. Unajua kazi Mungu alinipa? Unaijua? 13:7 Zakaria.
Msema kwama
Hapa ni hatari. Wewe kama unapata mchungaji umepotea.
13
7 Zakaria.
Amka, amka, upanga.
Amka, Ehe, Ndio maana nikwambia mimi naitwa upanga wa radi. Nifanye nini?
Amka, amka, upanga juu ya mchungaji wangu.
Nifanye nini? Nije nimkanyage mchungaji. Ndio maana niko hapa namtengeneza sawa, atoke akuwe shehe, aache upastere. Unaona, mpaka anasema hakuna abuduye kwa haki isipokuwa Mungu mmoja. Mzee, maandiko, twende kwenye swali lako sasa. Pastor anapoteza hata kontrodile maandiko.
Sikiliza. Swali yangu ni hii.
Ndio.
Ulisema kama Qur'an ndio kitabu kenye kitahukumu watu.
Qur'ani
Ndio kitabu